Nasema kutoka kwa dhati ya moyo wangu, tunao nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakitetea Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wanaitetemia, tusifanye ajizi, tusifanye makosa. Hizi zingine ni mbwembwe tu, lakini msingi chama kimesimamisha mtu makini ambaye tunayo kiongozi wetu dada yetu Hawa Mwaifunga, leo yuko mbele yenu anakuja kuomba kura kwenu. Hakikisheni mnampa kura za kutosha.
Ndugu zangu, tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi si lele mama. Sumu haionjwi. Kuna mtu anaonjaga sumu? Na akionja matokeo yake nini? Nyinyi mna bahati, mmepata Dr. Samia Suluhu Hassan, mmempata Bihawa mbunge wa Tabora mjini, mmempata Kulwa diwani wa Itetemia. Mheshimiwa, wakati mimi nikiwa mbunge, kata hii kulikuwa na shida kubwa sana. Huyu Kulwa huyu alikuja akalalamika Dodoma, ikabidi tuvunje bunge, mimi na Profesa Jumanne Magembe tukaja hapa Itetemia. Kufika hapa tukataka kukubaliana tatizo la maji wakati ule. Nani Kipalapala pa mishonari wakachangia wakatoa milioni 60. Profesa Jumanne Magembe akatoa milioni 60. Kulwa na manispaa yao wakatoa milioni 30. Ndio kata ya kwanza ilianza kupata maji kutoka mjini kuliko kata yoyote. Lakini hii ni kwa sababu gani? Mbunge aliyokuweko alikuwa wa CCM. Nataka kuwaomba tu muhakikishe tarehe 29 rais nani? Diwani, mbunge wetu nani? Mimi huyu mdogo wangu namjua tangu anakuwa. Ni mtoto wa Gongoni. Marehemu babu yake Maalim Shekhe wetu alikuwa msikiti wa Ijumaa pale. Alikuwa rafiki mkubwa wa marehemu babangu, na mimi babangu alikuwa shehe.
Tuko hapa kwa ajili ya jambo moja. Wote tunajua tuna uchaguzi, nchi nzima tuna uchaguzi. Tunaenda kutengeneza serikali. Sasa serikali huwa inaundwa na kusimamiwa na vyama vya kisiasa. Tumekuwa tukijikuta tuko ndani ya Chama cha Mapinduzi kama vile wengine wanavyojikuta wako ni Mkristo au umekuwa ni Muislamu. Kubadilika ni ile wewe mwenyewe na ukuaji wako na kukengeuka kwako. Kwa sisi kama wananchi wazalendo wa Tanzania huwa tunaendelea kukaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hivyo basi sisi kama wana CCM tuna sera zetu na tuna taratibu zetu na misingi yetu na ilani yetu ndio inayotuongoza. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwaomba na kuwasihi na kuwakumbusha wanaitetemia, tunahitaji tarehe 29 kila mmoja atoke nyumbani kwake kwenda kupiga kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Hatuendi kuchagua Chama cha Mapinduzi kwa kupendelea. Hatuendi kuchagua wagombea wetu Haruna Kulwa, Hawa Mwaifunga na Mheshimiwa Mama Samia kwa sababu tu ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi, bali wanafaa na wanatosha. Tuko hapa Itetemia, nyie ni mashahidi, nyie ndio mnaoishi katika ardhi hii ya Itetemia. Maendeleo ambayo diwani wetu amekuwa akiyaleta, na bahati nzuri diwani wetu sio mpya, ni mzoefu wa kazi, mmekuwa naye. Maendeleo ambayo tunasema Mama Samia amewezesha katika kata zetu, wilaya zetu na mkoa wetu, diwani huyu ni shahidi na aliyaleta mpaka hapa.